Haha nĩwe ũrĩoyaga ũkuoya. Nĩwe rĩu ũroya haha ũguo. Ũgatwarithagia ũrĩa andũ marĩ.
Ũrĩa andũ maikarĩte.
Na ũkarora haha ndũkae kũruta ĩkũhutie mwaki.
Ndikaume mwaki. Sorry, sorry, sorry.
Haya, kwa hivyo tunaendelea sasa na somo letu ambaye linauliza swali, watu ambaye wamekufa wako wapi? Ama wakifa wanaenda wapi? Kwa nini tusome somo hii? Maana watu wamekosa kuelewana katika habari hizi. Wengine wanadai mtu akifa anaenda mbinguni, wengine wanadai mtu akifa anaenda kaburini. Sasa Biblia inasemaje? Sasa lazima Biblia ituambie wakati mtu anakufa anaenda wapi. Kwanza, mtu ambaye anaitwa maiti ni nani? 2:7 Mwanzo. Lazima kwanza uelewe maiti ni tofauti sana na walio hai. Kwa nini? Soma andiko hiyo.
Inasema 2:7 kitabu cha Mwanzo.
Inasemaje?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo mtu anakuwa nafsi hai kwa sababu Mungu aliweza kuunganisha mavumbi ya ardhi na akampulizia puani pumzi yake, ndiyo mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo wale walio hai wana pumzi ya Mungu plus mavumbi. Sasa mtu ambaye anaitwa maiti ni mavumbi minus pumzi ya Mungu. Zaburi 104 mstari wa 29. Mtu ambaye hana pumzi ya Mungu anaitwa maiti. Yule ambaye ana mavumbi plus pumzi ya Mungu anaitwa aliye hai, nafsi hai. Kwa hivyo watu ambaye wako kaburini leo, watu ambaye wako mochari leo hawana pumzi kwenye mapua yao, hawatoi pumzi. Kwa sababu gani? Soma andiko.
Wewe wauficha uso wako,
Wewe waufisha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, Unaona?
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa.
Kwa hivyo watu wakati wanaondolewa pumzi wanakuwa wamekufa. Kwa hivyo aliyekufa hana pumzi, aliye hai anapumua. Kwa hivyo unapoitwa maiti hawezi ukawa na pumzi ya uhai unayeitoa. Sasa ukifa unatakikana upande ama ushuke? Hiyo ndio swali. Wakati mtu anapokufa anahitajika aende kwenye nyumba gani? Maana leo kuna wengine nao wamefanya kanisani ni mahali ya kupeleka maiti, mahali ambapo wanafanyia ibada, tena hapo hapo ndio wanapeleka maiti. Maiti yako na nyumba yake, nyumba yake inaitwaje? 47 49 11, kitabu kinaitwa Zaburi. Maiti nyumba yake ni kaburi. Wewe peleka maiti kaburini, wacha kupeleka maiti kanisani. Maiti akishakufa hawezi akawa anakusanyika pamoja na walio hai, maana yeye hasikii wala hajui kile kinachoendelea. Na unapokufa na ng'ombe ikufe, hakuna mtu ana shida mwingine. Wewe ukifa unakufa kama ng'ombe ama ng'ubwa, hakuna kitu kingine. Nitatoa andiko saa hii. Soma andiko.
Makaburi ni nyumba zao hata milele.
Makaburi Makaburi ndiyo nyumba za waliokufa. Watu waliokufa wanaenda makaburini. Sasa nauliza Biblia, hivi wanadamu na ng'ombe ama wanyama wana kitu ambayo wanadamu wana shida wanyama, ama vile wanyama wanavyokufa ndivyo wanadamu wanavyokufa? Mhubiri 3:19. Wewe vile unavyokufa ndivyo ng'ombe inakufa. Hakuna mtu anakufa kifo special, hakuna hata mmoja. Hey, soma andiko hiyo.
3:19 kitabu ni cha Mhubiri.
Inasemaje?
Kwa maana kwa maana inasema kwa maana linalowatokea wanadamu
Kwa maana hey, hey, linalowatukia wanadamu linawatukia pia na wanyama.
linawatokea wanyama. Jambo moja lawatokea,
Jambo moja linawatukia, anavyokufa huyu
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
ndivyo anavyokufa huyu.
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam, mnyama na mwanadamu wote wanao pumzi moja, wala mwanadamu.
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Na kwa nini hamsemagi mnyama anaenda mbinguni? Mnasemaga tu mtu ndiye anaenda mbinguni, wakati Mungu anasema mwanadamu hana kitu ya kumpita mnyama. Anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu, wote wawili wana pumzi moja. Lakini Wakristo wa leo wanasemaga mtu akifa anaenda peponi, lakini ng'ombe haiendi. Kwa nini mna upendeleo wakati wewe na ng'ombe ni kitu moja kwa mujibu wa Biblia? Hakuna mtu anakufa kifo special. Vile mnyama anakufa ndivyo unavyokufa wewe. Lakini watu wa leo wanapenda maiti kuliko aliye hai. Wewe ngoja ukufe, ndio gari kwenye tutafika.
Lakini saa hii hata ukiomba lift huwezi pewa, lakini wacha ukufe uone vile gari zitakuja kwenu na lift upewi ukiwa hai.
Tuambie ukweli.
Sasa kwa sababu walio hai na wafu wana tofauti moja gani? Mtu aliyekufa na yule aliye hai. Waliokufa wanajua na wanaona na wanasikia, lakini wafu hawajui neno lolote. Pole sana ndugu yangu, wafu hawajui neno lolote. 9:5 Mhubiri. Lakini umeanguka tu peke yako, pole. Soma andiko hiyo.
9:5 kitabu ni cha Mhubiri. Biblia inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Inasemaje? Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu,
lakini wafu hawajui neno lolote.
basi watu ambao wamekufa hawajui neno lolote, lakini walio hai wanajua, wanasikia, wanaelewa. Akili zako zinakuwa zinafanya kazi, lakini utakapokufa hakuna siku utasikia, hakuna siku utaongea. Lakini mimi nashangaa ninaposikia kwamba mtu amekufa, lakini watu wanadai wanaongea na waliokufa. Hiyo ni mizimu. Biblia haijafundisha hivyo. Biblia inafundisha mtu akifa hawezi jua, hawezi ongea. Sasa anapanda ama anashuka. Zaburi 115 mstari wake wa 17. Mtu akifa anashuka kwenye kimya, anashuka kwenye kimya, hapandi. Lakini watu wa leo wanadanganya watu ya kwamba mtu amekufa ameenda mbinguni. Saa ngapi? Lini? Nani kasema? Kuna siku ambayo imewekwa aende mbinguni, si ati ya kwamba utagulie kwenda mbinguni. Sasa Mungu atakuja kuvuvua nani na ulienda? Soma andiko bwana.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Si wafu wanaomsifu Bwana,
wala wowote washukao kwenye kimya.
wala wowote wanaoshuka, si wenye wanapanda, wanashuka kwenye kimya. Watu ambaye wamekufa wanashuka kwenye kimya. Hiyo kwanza uelewe hivyo. Mtu akifa anashuka kwenye kimya, na Biblia ikasema nyumba zao ni makaburi hata milele. Hakuna mtu aliye na ruhusa ya kuwatoa walio kaburini isipokuwa Jesus Christ. Yesu peke yake ndiye ameweka siku atakaye kuja kuwatoa watu walio makaburini, lakini amegawa. Hata watoa wote walio kaburini kwa siku moja, lazima agawe. Wenye dhambi wana ufufuo wao, wenye haki wana ufufuo wao. Nipe Yohana 5:28 na 29. Wafu walio makaburini, kila wafu wana ufufuo wao. Waliokufa kwenye dhambi wana ufufuo wao, waliokufa wakiwa wenye haki wana ufufuo wao. Soma andiko tusikie.
Inasema, msistajabie maneno haya,
Ndiyo Biblia inasema msistajabie maneno hayo,
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
kwa maana saa yaja kwa watu wote waliomo makaburini
watasikia sauti yake,
watasikia sauti yake. Sikiliza, Biblia inasema walio makaburini, lakini Wakristo wengine wanasema mtu akifa ameenda, amepaa, ameenda peponi, wakati Biblia inasema waliokufa wako kaburini. Soma.
nao watatoka,
Nao watatoka kaburini kwa
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
twende kwa kuna ufufuo wa uzima na kuna ufufuo wa hukumu. Kama wewe ulitenda mema ukafa, wewe utakapofufuliwa utafufuliwa kwenye ufufuo wa uzima, na kama ulikufa ukiwa unatenda mabaya utafufuliwa katika ufufuo wa mauti. Kuna ufufuo mara mbili: ufufuo wa kwanza wa uzima, ufufuo wa pili wa hukumu. Kwanza hiyo uelewe hivyo. Wote wamelala kaburini, wenye haki na wenye dhambi wanangojea Yesu akuje awafufue. Wenye haki ufufuo wao ni wa kwanza, wenye dhambi ufufuo wao ni wa pili. Nitazungumzia kesho wenye haki na wenye dhambi watawachana kwa miaka ngapi? Maana hawatafufuliwa kimoja wafufuliwe leo, wengine wafufuliwe kesho. Itakuwa miaka 1000. Wakifufuliwa wenye haki leo, wenye dhambi watabaki maiti miaka 1000. Hiyo nitazungumzia kesho. Hii dunia itabaki bila watu, Watabaki maiti peke yao miaka 1000. Sasa tunauliza Biblia, kwa sababu waliokufa wamelala makaburini, wanaweza wakatoka kaburini wakatembea nyumbani? Maana leo kuna watu wanasema babu yangu alikufa na amekuja usiku tukaongea na yeye. Tunauliza Biblia, inawezekana? 7679 kitabu cha Ayubu. Biblia inasema haiwezekani. Mtu aliyekufa hawezi toka kaburini aje nyumbani. Kama unaongea na waliokufa, wewe unaongea na maruhani, majini, sio mtu. Soma andiko hiyo.
Inasema kama vile wingu ikomavyo na kutoweka, na vivyo huyo ashukaye kuzimuni
Hey, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ndio yule ambaye anayeshuka kuzimuni
hatazuka tena kabisa,
hatazuka tena kabisa,
hatarudi tena nyumbani kwake.
Hey, hakuna mtu aliyeingia kaburini kunaitwa kuzimu alafu jioni aende nyumbani. Hiyo hakuna kama hiyo. Kama mtu alikufa hatatoka kaburini mpaka Yesu arudi. Kama wewe leo unadai ya kwamba mtu aliyekufa mnaongea na yeye, huyo ni pepo unaongea na yeye, sio mtu huyo. Kwanza uelewe hivyo. Sasa tunauliza Biblia, watu ambao wamekufa ama mtu akifa anaweza akawa anafikiria, anaweza akawa anafikiria. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Zaburi 146 mstari wa pili. Soma hiyo tusikie.
146 mstari wa pili.
Ndio.
Kitabu ni cha Zaburi 146.
Anzia 2 mpaka 4.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Nitamsifu Bwana
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali niko hai.
muda ninaoishi, nitamwambia Mungu wangu ningali ni hai, Msiwatumainie wakuu
Msiwatumainie wakuu wala binadamu
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake,
ambaye hakuna wokovu kwake.
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, Siku hiyo Mawazo yake yapotea.
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Nini? Siku hiyo mawazo yake yanapotea. Hakuna maiti anafikiria pamoja. Maiti ya kifa mawazo inapotea, hawezi akafikiria kutoka hapo. Hiyo ndiyo Biblia. Lakini leo utapata ya kwamba mtu amekufa. Niliona Moi wanamzika na wanaweka vibo yake hapo. Moi hawezi jua kama hiyo vibo iko hapo. Mimi hata nashangaa watu ni viongozi wakubwa wa serikali, lakini maneno ya Mungu hawajui. Hata leo wanunulie Moi tai, wamnunulie suti, wanunue jeneza, wakifikiria najua hajui. Kama unataka kumfanyia mtu kitu kizuri, fanyia maadamu ako hai. Akifa hatajua. Umwekee saa, umnunulie simu, hatajua. Lakini akiwa hai anajua. Akiwa hai anajua. Hebu nipe 88 mstari wake wa kwanza, kitabu kinaitwa Zaburi hiyo hiyo.
88 mstari wake wa kwanza.
Inasemaje?
E Bwana, E Bwana, Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia
E Bwana, ndio Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako,
mbele zako, maombi yangu yafike mbele zako,
maombi yangu yafike mbele yako.
Uitegee ukelele wangu sikio lako, maana nafsi yangu imeshiba taabu,
Ndio ndio nafsi yangu imeshiba taabu, ndio
na uhai wangu umekaribia kuzimu.
Uhai wangu umekaribia kuzimu.
Inaendelea kusema, nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni.
Ndio Unaona, nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni. Sasa hawa wachungaji wanasemaga mtu anaenda peponi, walisoma Biblia gani? Watuletee leo. Hebu naomba kama wewe unasemaga mtu akifa anaenda peponi, na kuomba andiko leo. Leta andiko moja hapa. Ati tulikuwa tunampenda, Mungu akampenda, muweke mahali pema peponi. Hiyo ni hadithi ya Abunuwasi. Kuna kitu kama hiyo kwa maandiko? Kwa maandiko hakuna. Ninasema mchana kama jua linawaka. Kama wewe unadai iko, leta hapa. Kama wewe ni mkweli. Lakini watu najua wanataka maneno yao ya uongo iwe ni kweli. Hey, huyu mtu anataka kusema mtu akikufa anaenda wapi? Anaenda kaburini. Kwani maana nyingine anaenda ni wapi? Si ni kaburini anaenda? Tunauliza Mungu, kwa sababu wewe Mungu ulikuwa na Daudi na Daudi alikuwa nabii wako. Leo vile tunaongea ameenda mbinguni ama angali kaburini? Nisaidie, kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 2:29.
Hata Daudi bado hajaenda mbinguni, angali kaburini. Lakini watu wengine wakisoma 23:43 Luka, Yesu anamwambia yule mwizi, leo hivi tutakuwa na wewe peponi. Hapo ndio wamejenga mafundisho ya uongo, ati mtu akifa anaenda peponi. Uongo, kuna mtu anaenda peponi? Kuna. Na kama ako leta hapo, soma hiyo.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi, niseme kwa ujasiri mbele yenu
Waume ndugu zangu, muniwie radhi, niseme kwa ujasiri mbele yenu
habari za baba yetu mkuu Daudi,
habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa Daudi alifariki na akazikwa.
ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake, na kaburi lake, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Rudia tena, rudia tena, liko wapi? Sasa kama Daudi mwenyewe hajaenda mbinguni, wewe ndio ukikufa unaenda? Ati wewe tunangoja ukufe tukwende tukazike tukaseme ati Mungu ameweke mahali pema peponi. Uongo. Uongo mtupu. Uongo mkubwa, na ni wachungaji wanadanganya. Kama kuna watu ambao wanadanganya leo ni wachungaji. Ogopeni wachungaji, hata msiogope ukimwi, maana ukimwi unaweza letewa na ukaenda mbinguni ukifa, kama si wewe ulienda kutafuta. Lakini mchungaji anakuua kifo ya kiroho ambaye hakuna mahali ingine unakuja kuvuliwa, unapotea milele. Na wachungaji nimewaambia jana, wachungaji ambaye hawaelewi Biblia wana jina lao rasmi 56:10 Isaya, wanaitwa mbwa walio bubu. Soma usikie.
56:10 inasema hivi:
Hadi 11. Wachungaji wasiojua Biblia wanaitwa mbwa walio bubu. Chungana nao, watakupoteza bana. Soma hiyo.
walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa,
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, ni mbwa walio bubu.
wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Ndio. Maliza. Twende. Hey, naam.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Wana nini? Hawashibi. Na hao ni nani? Kumbe wachungaji wasioweza kufahamu neno, Biblia inawaitaje?
Umbwa bubu.
Ni mimi nimewaita Biblia.
Biblia.
Kama wewe ni mchungaji usiojua Biblia, hiyo ndio sifa yako, sio mimi nikasema, maandiko. Kama unaenda kesi, peleka Biblia kwa kesi, sio mimi. Sasa tunauliza, kwa sababu waliokufa wamelala makaburini kwa mujibu wa Biblia, tunauliza matendo yao, unaweza ukafa ukaobewa ukasamehewa. 14:13, 14 Ufunuo. Kama wewe ni mwizi, mwizi ndio tutazika. Si ati ya kwamba tuzike mwizi alafu avuvuke mhubiri, haitawezekana. Utakufa mwizi, utavuvuka mwizi. Kwa sababu matendo yako itakufuata kaburini. Soma andiko.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao,
Naam, twende baada, ndio. Kumbe matendo yao inafanyaje?
inafuatana nao
Kama ulikuwa na matendo mazuri itakufuata wapi?
kaburini,
Kama ulikuwa na matendo mabaya itakufuata wapi?
kaburini.
Lakini leo watu wanangojea wakufe waombewe. Sasa tungekuwa tunahubiri ya nini? Si tungengojea tukufe tuombewe tuende mbinguni. Sasa wewe ufanye yote, unangojea ukufe watu wakuweke kwa jeneza wakuombee. Usiombee maiti. 18:10 Torati. Usiombee maiti. Maiti haombewi, ombea walio hai. Maiti hata ukimwombea ni kama kuombea hii jiwe liko hapo. Kama unaweza ombea hii jiwe, kuja omba, ama hii mchanga. Biblia inasema mtu aliyekufa anabaki mchanga. Sasa unaombea mchanga usaidie na nini? Mchanga, mavumbi. Maana ndio tunarudisha mavumbini. Hey, tunapoenda mazishi tunarudisha mavumbi mavumbini. Si mtu huyo, ni mavumbi. Na anarudi akishaenda hapo, siku moja Yesu akija, hapo hapo alizikwa, ndiye ataamka hapo hapo. Lakini leo watu wamepindua Injili, wameleta injili yao yenye wamefanya badia na wanalazimishia watu wakubali hiyo. Mimi nawaambia kama unaweza kunichallenge kile ambaye nimefundisha, kuja unichallenge hapa. Usiogelee huko msituni, ni uongo, ni uongo. Njoo hapo useme ni uongo, watu wakusikie. Hakuna mtu anakufa anaenda mbinguni, hakuna. Mtu akifa anaingia kaburini. Nyumba za watu waliokufa ni makaburi, si makanisa.
Lakini leo mpaka makanisa watu wamefanya mahali ya kupeleka maiti, wanaenda wanafanya ibada hapo ya wafu. Kwa hivyo nafikiri mada hiyo ni mada ambayo imeeleweka, ni mada ambayo imeeleweka, ni mada ambayo imeeleweka ya kwamba watu waliokufa wamebaki kaburini. Kesho nitazungumzia hakuna rapture ama unyakuzi wa siri, kama vile Uori anavyodanganya watu. Awori anadanganya watu ati Yesu atakuja anyakue watu kisiri, urogo. Kesho nitazungumzia, na kama watu wa Uori wako hii town waje waseme kama nimedanganya kesho. Kama wewe ni mtu wa Uori leo usilale, usome uwe na ushahidi wa kusema kuna kitu inaitwa secret rapture, uje na maandiko hapa kesho. Hapa itakuwa patashika suruali kushanika kesho. Haya, nataka nikuulize hivi, mada ya leo naona Waislamu tayari wameingia. Waislamu tunajadiliana nao kuhusu kifo cha Yesu. Wanasema Yesu hakufa, ndio wanasema. Sasa leo watuambie kwa nini wanasema hivyo, wana hoja zipi? Naona tayari wameingia, kwa hivyo nitaweza kuachia hapo tuweze kuweka mpangilio wa mada ya siku ya leo. Kama wewe ni Mkristo unasemaga Yesu alisulubiwa, sasa sikiliza wale wanakataaga, sikiliza, wasikilize. Kwanza ende uache kukunywa pombe ndio kuja kujibu. Sasa unajibu nini na unakunywa pombe wewe? 6:9 Wakorintho wa kwanza. Kwanza wachana na pombe, maana ukiendelea kunywa pombe Yesu akija utaugua ndugu yangu. Wachana na pombe kabisa. Soma hiyo.
6:9 inasema
Ndio. Inasemaje?
6:9 wa Korinto wa kwanza.
Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu?
Ndio. Nani? Wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike.
Nani?
Washarati
Waasherati.
hawatarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walaiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi
Na mwingine hawatarithi. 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 Nani? Na nani wengine? Ate walevi hawatarithi nini?
ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo wachana na pombe, maana ukiendelea kunywa pombe hautarithi ufalme wa Mungu. Wachana na pombe kabisa. Haya, kwa hivyo naona tayari wamewasili marafiki zetu hapa wa kibinadamu Waislamu. Mada ya leo ndio wanaanza kusimamisha, maana jana tulianza sisi. Kwa hivyo leo tunawapea microphone waanze, na sijui kama leo wamechelewa ama bado wamekuja kama jana. Ni saa ngapi saa hii? Leo ni mapema eh? Kwa hivyo tunaweza pata dakika 20 20 eh? Haya, kwa hivyo tulikuwa tunawasiliana hapo ili tujue tutachukua dakika ngapi ngapi ili mjadala uweze kwenda sawa sawa. Maana naona Waislamu wameingia, tumeelewana tutaenda dakika 20 20 kila pande. Baadaye tutakuwa na dakika zingine za ribato ambazo ni 10 10, alafu baadaye kila mmoja atauliza mwingine swali na kujibu. Hakuna ile ya kurudi nyuma, ni kujibu tu, mwenye kuelewa anaelewa.
Eho ire thimũ.
Baadaye
Speaker ĩrĩa nĩ ĩratonya na gũkũ nĩĩrakinya na.
Speaker ĩno ona nĩ ĩrarekia kajaki nĩ kara.
kwa hivyo sasa nitaweza kumkabidhi mwalimu kipaza sauti anapomalizia kuweka mitandao yake hapa. Halafu baadaye, unajua saa hii kuna maneno ambayo watu wengi sana katika ulimwengu ambao tunaishi Wanangojea sana pia na wao mkutano huu. Huu mkutano vile unaona hizi vifaa vinarusha dunia mzima, watu wakiwa Marekani wanafuata, dunia mzima kwa ujumla wanafuatilia mkutano huu. Ukiangalia kwa vifaa kama hivi utaona watu karibu milioni 1 wanafuatilia. Kwa hivyo si kitu ya mchezo chezo kama vile unaweza fikiria. Haya ni maneno ambayo watu wanayafuatilia sana sana. Kwa hivyo ndugu yangu Anuari, kama uko salama, naomba uchukue kipaza sauti. Wewe uko na dakika 3 za salamu, kusalimia watu, kuambia umetoka wapi, maana hatuja kuona hapa tangu jana. Alafu baadaye useme kama bado tunaendelea kesho na kesho kutwa utatuambia, maana jana ulisema tunaendelea. Alafu baadaye uweze kusimamisha somo, Yesu alikufa ama hakufa? Na kama hakufa una ushahidi upi? Tunahitaji ushahidi. Karibu sana ndugu yangu Anuari.
Nakaribia bwana mchungaji. Bwana Mungu akuongoze katika nuru ya kuona haki ya Uislamu. Na pia vile vile nawashukuru Wakristo wengine waliohudhuria. Mwenyezi Mungu awajalie kuiona haki kama haki na batili kama batili. Kwanza nina furaha mimi pamoja na ndugu zangu ambayo nimekuja nayo, Hassan Kariuki Githenya, huyo ni Mkikuyu kutoka sehemu za Naivasha, amekuwa Muislamu yeye na familia yake, na natarajia wengi pia watakuja kusilimu kwa sababu hii ndio dini ya Mungu. Na nimekuja na mzee Ali ambaye pia ni mtu wa kutoka sehemu za Nairobi, ambaye ni huyu ambaye atanisaidia katika kusoma vitabu hivi. Na Wakristo msikasirike, hizi ni maandiko zinasomwa, tuko pamoja eh? So kilichoandikwa ndio kitakachosomwa na kilichosemwa na vitabu ndio kitakachosisitizwa. Sisi kusema Yesu hakufa msalabani haimaanishi tunamchukia Yesu. Yesu tunampenda, ndio maana tunamtetea, tunasema mtu wetu hajakufa msalabani, hiyo tunamtetea. Kwa hivyo tunaamini Yesu hakufa na yuko hai, yuko mbinguni, atarudi vile tunavyoamini kama Waislamu, na akirudi ataoa msichana mzuri wa Kiislamu, atazaa watoto. Hivyo ndio imani yetu. Wewe unacheka, asije akaoa, atakuja kuoa dada yako kisha uje ushangae hapa. Ndacha anakasikasirika, huenda Ndacha akasilimu dadake Yesu akaoa. Si maneno mazuri hiyo? Hiyo ndio tunaamini na ni imani ya Waislamu, na Yesu ni Muislamu kama sisi. Na nafikiri mada ya leo, je, Yesu kafa msalabani? Ndio hiyo. Nafikiri ndiyo, nafikiri eh. So mimi nishatoa shukrani, namrudishia mwenyekiti, ndo sasa tujue vile tutaanza mada.
Basi kama ambavyo mmekubaliana, Yesu kafa. Jana tulianza na Wakristo, leo tutaanza na Waislamu. Alafu kipindi cha maswali, jana tulianza na Waislamu, leo tutaanza na Wakristo. Kwa hivyo mwalimu wa Kiislamu unakaribishwa kwa dakika 20 utuambie Yesu alikufa ama hakufa ama kulienda namna gani. Ukiwa tayari tunaanza timing.
Wewe mwenyekiti, mbona una haraka? Haijaanza bado. Ngoja nifunge karatasi vizuri ndo tuanze. Sawa. Hapo iko sawa. Haya Wakristo nisikizeni. Nafikiri mmekuja mko makini, nianze nikizungumza kueleza. Mko tayari sio eh? Kwanza kwa msimamo wa Qur'ani. Hii Qur'ani ambayo tulibeba, ambayo ni mafundisho ya Mungu akamfunulia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekataa Yesu kusulubiwa msalabani. Kwa nini tunakataa Yesu kupelekwa msalabani? Ni kwa sababu anayepelekwa msalabani ni mlaanifu. Mtu aliyelaaniwa akafanya makosa ndiye anayepelekwa msalabani kwa mujibu wa Qur'ani 5:31.
Aya, 5:31 Qur'ani inasema.
Kama sijakosea, naam.
5:31 inasema.
Sikiliza hapo kwanza eh.
Mtu ambaye alifanya corruption na anampinga Mungu, huyo ndo anafaa kwenda msalabani.
Alafu ndi mtambo hii kitu inapiga kelele sana, nikiwasha inapiga kelele sana.
Soma. Naam. Ehe.
Inasema 31 Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Ehe.
Hapo Mwenyezi Mungu akamleta kunguru.
Ehe. 30.
30 inasema basi nafsi yake ikamwezesha kumuua nduguye.
Basi. Basi. Ehe. 33 basi mwalimu. Hizi maandiko zimekutoka mwalimu.
Ai, sorry. Usijali baba.
Anafaa uwe mzishie hifadhi hizo aya.
Usijali. Basi malipo ya wale
Basi sikiliza, malipo ya wale
wanaopigana
wanaopigana au pingana na wale ambao wanapingana au wanapigana na Mungu, wale wapinzani oppositions wa Mungu na mitume wake,
pingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza
kwa kufanya yale ambayo Mungu amekataza
na kufanya uovu katika nchi
na kufanya uovu katika nchi, yani amefanya corruption katika ardhi.
ni kuuawa
Mungu anasema watu kama hao ni kuuawa.
au kusulubiwa.
Hii kuuawa ni kwa njia ya kusulubiwa. Tulia. Sasa tushafundishwa na Qur'ani kwamba yule anayepinga Mungu, anapinga mafundisho ya Mungu, anafanya maovu, malipo yake ni kuuawa wapi? Msalabani. Na si maneno ya Qur'ani tu, hata Biblia maneno kama hayo yapo. Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Kumbuka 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 la Taurati inasema
Kwanza naweka msingi ili ieleweke kwa nini tunapinga Yesu kafa msalabani.
21:22 inasema Kumbukumbu la Taurati, akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa,
Inasemaje? Biblia inasema mtu kama ametenda dhambi, maovu, amempinga Mungu, amepinga mitume wa Mungu, endelea.
impasayo kufa,
Na huyo mtu imempasa afe, atakufa vipi?
akauawa,
Huyo mtu anafaa kuuawa namna gani?
nawe ukamtundika juu ya mti,
Kumbe mtu huyo ni kusulubiwa juu ya mti, anatundikwa juu ya mti. Endelea.
mzoga wake
Sasa hiyo mti akikufa huko haitwi maiti, anaitwa mzoga. Ni kama mbuzi imekufa, mbwa imekufa, hana maana. Hii mzoga yake
usikae usiku kucha juu ya mti, lazima lazima utamzika siku hiyo hiyo,
isikae huko, lazima anaenda anatolewa, anaenda anazikwa, ni kama takataka. Sasa ukisema Yesu kafa msalabani, maana yake unamfanya Yesu mtu mwovu, unamfanya Yesu mtu ambaye amelaaniwa, unamfanya Yesu mtu amempinga Mungu. Hiyo jambo hatukubali.
kwani
Tulia mwalimu kidogo, hiyo jambo hatukubali. Ndio maana shetani huwa anafanya kampeni Yesu afe. Hakuna siku shetani alipinga msalaba. Shetani alifanya mpango mzima ili msalaba ufaulu. Shetani akaondoka akamwingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu, Yesu akakamatwa, Yesu akasulubiwa. Lau shetani hangemwingia Yuda, Yuda hangemsaliti Yesu na Yesu hangeonekana, hangesulubiwa. Maana yake shetani amefanya msaada mkubwa wa kuuawa kwa Yesu. 22:3 Luka.
22:3 mambo ya Luka, naye baba 22:3, haya 22:3 Luka, naye baba 22:3 naye inasema hivi, inasema shetani akamwingia Yuda
Sikiliza hapo haraka haraka mwalimu, 22 3. Naam. Naam. Huyu ni shetani Ibilisi aliyelaaniwa akamwingia Yuda.
aitwaye Iskarioti,
Huyu Yuda ni yule aliyejulikana kama Iskarioti.
naye ni mmoja wa wale 12.
Endelea.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu na makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Naam.
Wakafurahi wakapatana.
Hasa huyu Yuda aliyebeba shetani, shetani akampa msaada, akakamatwa Yesu auawe. Sasa ukisema Yesu kauawa msalabani, maana yake umemuunga mkono shetani. Sasa tufenyeje? Tumpinge shetani na tuseme Yesu hakufa msalabani, au tusimpinge shetani tukatae msalaba? Nauliza Biblia. Biblia inasema pingeni msalaba, 4:7 Yakobo.
Mambo ya Yakobo
Ukitaja msalaba lazima ushukuru shetani, kwa sababu shetani ndiye aliyechangia kuuawa kwa Yesu. Sasa kama msalaba ni kitu ya maana, Na kuuawa Yesu msalabani kitu ya maana. Kwa nini shetani ashirikishwe? Kwa nini shetani mpango huo ahusishwe? Kwa nini apate mkate nusu? Soma hiyo 4:7 Yakobo.
Haya, Yakobo 4:7, mambo ya Yakobo.
Kwa nini apewe mkate nusu? Shetani hangehusika, tusingepinga. Ashahusika, hiyo mpango wote tunapinga. Sasa tunauliza Biblia, huu mpango wa shetani Yesu kuuawa msalabani, tupinge tukatae au tukubali? 4:7 Yakobo.
Ngoja nitafute baba. 4:7 Yakobo.
Wallahi nina mtihani. 4:7 Yakobo mwalimu.
Haya, sawa baba.
Yakobo. New Testament, sio Old Testament, ni New Testament.
Yakobo, toa. Ndio natafuta baba.
4:7 Yakobo.
Haya.
Sasa sisi Waislamu tunapinga kuuawa kwa Yesu kwa sababu tumeona shetani amehusika kuuawa kwa Yesu. Wakristo, ni kweli ni uongo? Naulizeni, shetani alimwingia Yuda, hakumwingia? Alimwingia, hakumwingia? Alimwingia. Ndio Yesu afanye nini? Auawe msalabani. Hasa wa mpango tumekataa.
Mambo ya Yakobo 4:7.
4:7 Yakobo. Basi mtini Mungu, mpingeni shetani.
Basi mtini Mungu, mpingeni shetani.
Ndio maana tunapinga msalaba. Mungu sasa tumeambiwa tumtii. Hasa Mungu alimwambia nini Yesu, na Yesu atakufa namna gani? Ashatangaza Yesu kifo yake itakuwa ni kifo aina gani, au hata kufa itakuwaje? 19:33 Qur'ani. Najua atapita hapo, napita na mapema. Hapo atapita, napita na mapema.
19. 19 33.
19. Kisha nimtie chuo huyu.
Haya. Na baba kuna 19:33 Qur'ani inasema.
Qur'ani hiyo najua atapita hapo, ndo napita na mimi. Ndo nimfunze na kutia madrasa na kusomesha vizuri, ndo nione kama umenielewa.
33.
Kama hata nielewa atanipinga, kama amenielewa atasilimu. Soma hiyo
Aishi 19.
33.
Ninaye baba inasema hivi.
Yaani Qur'ani 19:33.
Na amani iko juu yangu
Huyu ni Yesu anaongea, anasema mkitaka kujua vile itafanyika, anasema amani iko juu yangu.
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Ehe. Yesu anasema siku nitakayokufa ni amani, yani ni siku ya salama. Kifo cha Yesu lazima iwe kifo cha salama. Hii kifo cha salama ni kifo cha aina gani? Ni ya msalabani au sio ya msalabani? 8:11 Qur'ani.
8:11.
Hii kifo cha amani, ukisikia fulani ana kifo cha amani, maana yake nini?
8.
8:11 Qur'ani
Na baba 8:11 inasema.
inasemaje?
Inasema hivi.
Tunatafuta hiyo. Yesu aliposema yangu itakuwa ya amani.
8:11. Kumbukeni, kumbukeni alipokuleteni usingizi
Kumbukeni, Mungu anasema alikuleteeni usingizi,
uliokuwa alama ya salama, ya salama,
alama ya nini? Salama. Na Yesu anasema kifo chake ni ya nini?
cha salama.
Salama. Kwa hivyo Yesu aliposema kifo changu cha salama, maana yake napigwa usingizi. Yesu alipokuwa duniani alipigwa usingizi akiwa amelala, akanyanyuliwa mpaka mbinguni, hakufa msalabani. Na ukitaka kujua habari hiyo, naweka challenge. Wakristo niweke nisiweke? Naulizeni, Wakristo niweke challenge nisiweke challenge? Niweke challenge siniweke challenge? Niweke nisiweke? Katika Injili 4 ambayo imebeba habari ya Yesu, hakuna mahali Yesu alisema mimi nitasulubiwa. Hakuna. Kama iko, huyu bwana alete hapa.
Iletwe kabisa.
Yesu labda akasema nitauawa. Maana ya kuuawa ni kupigwa usingizi kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini hii kusema Yesu nitasulubiwa msalabani, hakuna, hajawahi kusema, hatasema, na akirudi atapinga msalaba. Ndio maana hata SDA washajua msalaba ina mpango, wakaondoa kanisani. Si ni kweli mliondoa bana eh? Mliondoa, tuseme kweli bwana. Catholics tu ndo wanaweka.
Walijua ni alama ya laana.
Mlijua hapa hamna mpango. So mimi naweka challenge. Kama mwalimu wa Kikristo ananisikia, atoe aya ndani ya Biblia, Yesu anasema nitasulubiwa. Niliuliza Yesu kwa Biblia, ulitabiri kifo aina gani? 16:21 Mathayo. Atapita hapo na mimi napita hapo hapo.
16. 16:21. Naye baba 16:21 inasema.
16 hapo ndo wanapitanga. To soma hiyo.
16.
Yaani aya Yesu anasema mimi nitasulubiwa, hiyo duniani hakuna. Kama iko alete. Na mada ya leo sio kufa Yesu.
Tangu
Mada ya Yesu leo ni je, Yesu alikufa msalabani?
kabisa.
Lazima msalaba uzungumzwe.
Lakini kama alikufa kitandani, kama alikufa accident, hiyo hatuna haja nayo. Haja yetu ni msalaba.
Amekufa na homa.
Hapo hatuna shida. Soma hiyo.
Inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya watu, na mimi nawaonya nyinyi. Endelea.
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Ya kwamba Yesu anasema ataenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi
na atapata mateso mengi
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na akauawa,
Naam, atasulubiwa
na kuuawa.
Na kuuawa. Endelea.
Kwani kanisa haiwezi leta Inasema, inaendelea kusema Na mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani Na waandishi, na akauawa, na siku ya tatu kufufuka.
Endelea. Naam. Endelea. Atauawa na siku ya tatu Kufufuka. Yesu amesema atauawa na atafufuka. Hajawahi kusema atasulubiwa msalabani, hajawahi kusema. Hii ya kusema atauawa, yani atakufa na atafufuka, ina maana. Maana yake ni nini? Ziko maana nyingi kibibilia na ziko maana nyingi kiqurani. Qurani. Naanza na kiqurani. Qurani nisomee 25:47, maana yake nini? Kufa na kufufuka maana yake nini? Sisi hatuna tatizo hiyo. Tatizo yetu Yesu kafa msalabani. Hakuna aya Yesu anasema mimi nitasulubiwa na siku ya tatu nitafufuka. Hiyo hakuna. Kama iko alete.
25:47 Qur'ani
inasemaje? Nini maana ya kufa na kufufuka?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nini maana?
Ndiye aliyekufanyieni usiku,
Yeye ndiye Mungu aliyekufanyieni usiku
kwa nguo la kukubikeni na usingizi kuwa kama kufa.
Usingizi Mungu anasema ni kama kufa, na mchana,
na mchana na akakufanyieni mchana uwe kama ndio kufufuka kwenu.
Kumbe usingizi maana yake ni kama kufa, na ukiamka maana yake ukiwa macho maana yake umefufuka.
Umefufuka.
Kumbe Yesu alikuwa amelala kisha baadaye ameamuka. Sasa hiyo tuna tatizo nayo sisi? Hiyo hatuna shida nayo. Yesu aliposema atakufa na atafufuka, maana yake atalala 3 days kisha amke. Kisha vipi tena sauti ba? Umegusa hii bwana Masters. Sasa ndio hivyo, punguza echo, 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 punguza echo. Hata vyombo echo hawajui. Salala. Balai. Hebu simamisha muda wangu, kitambo itengezwe. Aisha tengezwa. Iko sawa sasa.
Unajua baba, kila mtu ana kazi yake.
Sasa tushajua maana ya kufa na kufufuka. Ndio maana Wakristo jambo hili walikuwa hawajui. Sisi ndo tumefichua Luka 9:44 mpaka 45.
Mambo ya Luka
9:44 mpaka 45.
Luka 9
45. 4:44 45.
Luka 9 44 45.
44 45.
Naye baba, mambo ya Luka iko hapa.
Naam.
Inasema yashikeni maneno haya masikioni mwenu kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
Endelea.
Lakini
watu wakadhania ataenda kuuawa msalabani. Endelea.
Lakini hawakulifahamu neno lile.
Hii ya mambo Yesu kukamatwa na kufa na kufufuka watu hawako wamefahamu,
likafichwa kwao.
Nyinyi kwenu wa Kristo ilikuwa imefichwa, sisi ndo tukafichua. Maana yake alikuwa amelala, sasa ameamka. Sasa ili nithibitishe kwamba Yesu hakufa, nitoe ushahidi nisitoe ushahidi? Nawaulizeni wa Kristo.
Leta, weka juu ya meza.
Ushahidi nitoe nisitoe? Nitoe ushahidi nisitoe ushahidi? Naanza na Yesu. Yesu nielezee nini itakuwa. Yohana 8:29.
Mambo ya Yohana.
Yohana 8:29.
Yohana
Yesu kufa msalabani hakuna ushahidi. 8:29 Yesu mwenyewe anaelezea nini itakuwa.
Naye aliyenipeleka,
naye yeye Mungu aliyenipeleka Yesu anasema Mungu aliyenituma yuko pamoja nami, Yesu anasema huyo Mungu hakuniacha peke yangu.
yu pamoja nami. hakuniacha peke yangu. Kwa sababu
tulia. Yesu aliposema Mungu hakuniacha peke yangu, alisema hakusema?
Amesema.
Yesu alisema hakusema?
Amesema.
Alisema. Aliposema Mungu hakuniacha peke yangu, maana yake ni nini? Zaburi 118 aya ya 18.
Mambo ya Zaburi.
118 aya ya 18.
Aya 118 aya ya 17.
Sio 17, 18 mwalimu.
Haya sawa baba. Haya 118.
Aliposema Mungu hakuniacha peke yangu, hii hakuniacha, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Soma hiyo.
Inasema 18.
118 aya ya 18.
Haya ninayo baba, inasema Bwana ameniadhibu sana,
Yesu anasema Mungu ameniruhusu niadhibiwe sana, ile mijeledi, amepigwa makofi, ametemewa mate. Endelea.
Lakini hakuniacha nife.
Lakini hakuniacha nifanye nini?
Hakuniacha nife.
Hakuniacha nifanye nini?
Hakuniacha nife.
Endelea.
Inaendelea kusema hakuniacha nife. Nifungulieni milango ya haki.
Tulia sasa. Kumbe Yesu anasema hakuniacha, maana yake hakuniacha nife wapi? Msalabani. Kwa hivyo Yesu hakufa na hakupelekwa msalabani. Nini alifanyiwa? Yohana 18:12.
Mambo ya Yohana
Wewe sikiliza hiyo maneno huu na hiyo theology hamjasoma.
Wapi?
Mlifichwa hizo story.
18
Sunday school ulitoroka.
kabisa.
Tunajua hiyo maneno sisi. Soma hiyo.
Yohana 18.
Sisi tulienda Sunday school na Friday school, ndio tunajua hizo habari.
Yohana 18
Nyinyi mlienda tu Sunday school, hata Friday school mliepa. Soma hiyo.
18 ngapi?
Aya 12.
18:12 Inasema basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga,
Sikiliza hayo maneno hapo ya Yesu. Naam. Naam. Walimkamata Yesu wakamfunga. Tunaambiwa Yesu alikamatwa akafanywaje?
akafungwa.
Akafungwa. Nini itatokea? Huyo atakuja kusema alifunguliwa akasulubiwa. Atasema ama atasema? Atasema hivyo. Mimi nitauliza Biblia, Yesu alipofungwa atafanyiwa nini? Isaia 51 aya 14.
Mambo ya Isaia 51
51:14. Hiyo ndio mambo ya kufundisha. Yesu alipokamatwa akafungwa, atafanyiwa nini? Je, atasulubiwa? Atakufa msalabani au hafi? Au hatakufa?
inasema yeye aliyehamishwa
Yeye huyu Yesu aliyehamishwa, huyu Yesu alienda kufungwa, Mungu anasema Yesu atafunguliwa, tena atafunguliwa chap chap.
na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala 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 hatakufa, hatakufa, wala hatakufa, hatakufa, wala hatakufa, wala hatakufa.
Wala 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 hatafanya nini? Hatafanya nini? Hatafanya nini? Rudia. Wala hatafanya nini? Mungu anasema Yesu hafi. Endelea, ataenda kaburini.
Inaendelea kusema na kushuka shimoni,
Endelea, hiyo ni Biblia. Wala haendi kaburini. Sasa tulia, tuambieni nyinyi mnasema Yesu kafa na kapelekwa kaburini.
wala
Biblia inasema Yesu atafunguliwa wala hatafanya nini? Hatakufa.
hatakufa.
Huyu kwa sababu Biblia hajui na Friday school alikimbia, atakuja kusema atasulubiwa. Atakuja kusema.
Baba,
Atakuja kusema.
unaona mzee wa kanisa ameshangaa.
Mzee wa kanisa anasema hii shule mlisoma wapi?
Ako hapo nyuma yako ameshangaa.
Ananiuliza mimi. Nitakwambia mimi tulisoma wapi. Sasa nauliza tena sasa. Bado sijatosheka. Nini kitatokea? Yesu tueleze mwenyewe. Luka 22:44.
Luka 22:44, mambo ya Luka 44 inasema
22:44. Soma hapo. Bado, yani hapo ushahidi imetoka. Huyo alete propaganda tumfundishe. Nafikiri amenisikiza. Mimi najua atakuja hapa atasema mwalimu, nimeelewa, nimetii, Yesu hakufa, mimi nakuwa Muislamu, naenda msikiti.
twende msikitini, twende msikitini tu.
Hata huyo ashakuja, mzee wa kanisa ashakuja, tushamaliza.
Inasema
Hii kanisa tunabadilisha, tunaita masjid, msikiti.
kabisa,
Hapa town hakuna msikiti, tutapata moja tu.
kabisa tena tunaita Molo Mosque.
Soma hiyo. Molo Mosque.
Ya inasema kabisa, double M Molo Mosque Inasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki
Tena inafanana MM, sio Miguna Miguna hiyo, Molo Mosque. Soma hiyo. Tunaambiwa Yesu alikuwa katika dhiki,
akazidi sana kuomba
akazidi sana kumuomba Mungu. Subiri sasa, tunaambiwa Yesu alikuwa katika dhiki ya kuuawa wapi? Wakristo jibini, ya kuuawa wapi?
msalabani.
Yesu ako katika dhiki ya kuuawa wapi? Msalabani. Mimi msalabani, Sasa nauliza Mungu, hii dhiki Utaiondoa kwa huyu mtu mwenye haki umpe mwingine, au uondoe atakufa msalabani. Mithali 11:8.
Mambo ya Mithali.
Inateremka polepole hivyo.
Usijali baba.
Dakika 3 inatosha.
Dakika 3 ni nyingi kabisa.
Mpaka mwavuli imegeuka. Maana yake imesilimu. Soma hiyo kwanza.
Mambo ya Mithali. Nayo baba.
Soma hiyo. Soma hiyo.
Mithali ngapi ngapi?
Mithali 11:8.
Ngapi? 11:8.
Hii habari mpya. Hii hamna.
Wewe.
Soma na nasoma tu Biblia, sisomi kitu kingine. Au nimesema kitu kingine?
Baba. Unajua wanafikiri Unajua wanafikiri tunasoma Qur'ani.
Si ndio hiyo Bible? Soma. Hiyo ni Bible tu, soma.
Hii ni Biblia, si Qur'ani.
Soma 11:8.
11:8 inasema.
Sasa huyu Yesu ambaye ako katika dhiki, watu wanataka kumsulubisha, nini itafanyika? Soma hiyo.
Inasema mwenye haki
Huyu Yesu ambaye ana haki
huokolewa katika dhiki.
Mungu anasema huokolewa katika dhiki. Maana yake huyu mwenye haki ataokolewa msalabani, hata kufa msalabani, hafiki huko. Nini inafanyika?
Na mtu muovu,
Mungu anasema mtu muovu badala yake.
ataingia badala yake.
Maana yake kuna substitution. Mungu anasema Yesu ataokolewa, hakufi msalabani, badala yake anaingia mtu mwingine muovu.
Mwovu.
Hii maneno kweli au uongo? 457 Qur'ani. Qur'ani imeweka wazi. Hiyo ni Bible.
457 Qur'ani inasema
Imesema Yesu ataokolewa, hafi msalabani, badala yake anawekwa mwingine mwovu. Sasa njoni mtuulize huyo mwovu aliyesulubiwa msalabani anaitwa nani?
457 inasema
Tukupe jibu sasa hivi on cash.
kabisa. Balance naye abaki.
Bala imeisha. Mzee anatikisa kichwa anasema hapa ni silimu ni sisilimu. We amua tu bwana.
Poromosha kanisa.
Soma hiyo. Mzee anasema hii kanisa imebomoka.
Inasema 157 inasema afadhali usilimu kanisa iporomoke.
Ni kwa Muislamu ni si kwa Muislamu. Soma hiyo. Soma hiyo.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao
Mungu anasema hao watu ni maneno tu wanapiga story. Hii kusema kwao sisi.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu
Mungu anasema hiyo ni story tu, ya kudai Yesu hata ameuawa msalabani ni uongo. Endelea.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Endelea. Mungu anasema hawakumuua wala hakusulubiwa msalabani.
wala hawakumsulubu,
Endelea.
bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Bali Mungu anasema badala yake aliingia mwovu wakidhania ni Yesu. Endelea.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Hao wako na shaka kuhusu hiyo jambo.
ya kumuua Nabii Isa
Hii story ya kusema Yesu kafa msalabani, Mungu anasema hiyo ni storytelling.
wamo katika shaka nalo jambo hilo.
Wako katika shaka, wako confused. Ili ujue wako confused, Jehovah Witness wanasema Yesu ameuawa hivi, mikono ameshikanisha. Lakini SDA anasema amepanua mikono, mwingine anasema mikono ameshikanisha, mwingine anasema mkono amepanua. Huyu Yesu mmoja mbona na sura nyingi msalabani? Maliza tu haya. Sharti ya debate haya ishe.
Inaendelea kusema, inasema aya tunamaliza.
Sharti ya debate haya ishe. Maliza haya.
Inasema wako shaka nalo.
Maliza haya. Maneno ya Mungu haikatwi. Maliza.
Inasema Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Endelea. Ndio maana SDA walibomoa msalaba kanisani, hakuna huko. Endelea.
Wao kabisa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli,
Wao kabisa. Wao kabisa. Hiyo maneno ni story. Hawana ushahidi. Endelea.
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa
Na kwa kweli. Isipokuwa wanafuata story tu.
wanafata dhanna tu, na kwa yakini
Na sasa kwa uhakika ile jambo ambayo ni kweli hawakumuua.
hawakumuua.
Hiyo ndio story ya hakika. Sasa nafikiri mambo nimemaliza.
Haya,
Mimi nataka utoe aya moja. Yesu anasema nitasulubiwa msalabani. Hii mambo ya kuuawa hatuna story nayo. Hii ya Yesu kusema nitasulubiwa msalabani, leta.
Basi tunashukuru mwalimu wa Kiislamu ametetea hoja kabisa ya kwamba Yesu hakufa msalabani, alilala msalabani. Sasa tunakaribisha mwalimu wa Kikristo naye atuambie Yesu kalala msalabani ama kafa msalabani. Karibu.
Haya, kabla hujanihesabia muda, kwanza nataka nianze na salamu. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Marafiki zetu Waislamu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kwa hivyo anza kunihesabia muda. Kwanza naanza na salamu kwa ndugu yangu Anwari 17:18 ama 18:17 Methali. Changamka haraka haraka.
18:17.
Changamka haraka haraka maana nimeona ako na shida ya kuelewa maandiko huyu kijana mdogo.
Inasema hivi
Changamka haraka.
18:17 kitabu ya Methali.
Ndio.
Biblia inasema ajiteteaye
Inasemaje?
Inasema yule anayejitetea kwanza
huonekana kuwa ana haki,
anaweza onekana kama kwamba Yesu hakufa, Basha
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Sasa sikiliza nikikuchunguza sasa, maana mapito ambayo umeyapitia, kwanza, kitu ya kwanza Anwari ama Waislamu, nimeona shida yenu, hata Qur'ani yenyewe hamjasoma. Kwa hivyo sijui nianzie kuwafundisha Qur'ani ama nianzie kuwafundisha Biblia, lakini kwa sababu nyinyi mnatumia Qur'ani, hebu kwanza nianze na Qur'ani, na hiyo aya moja peke yake itakuwa inatosha, hata kama nikae itakuwa imemaliza mada. Hebu chukulie Qur'ani ukurasa wa 187. Kwanza amesema Yesu hajawahi kufa kwenye msalaba juu, ama hajawahi kusulubiwa kwenye msalaba. Qur'ani tuambie, wewe Yesu umewahi panda msalabani? Changamka ndugu yangu.
187.
Ukurasa inasemaje?
Inasema, Yesu
Aha.
Alikaa msalabani saa kidogo.
Ndio. Teremka chini.
Inaendelea kusema mwili ya watu.
We soma vizuri.
Inaendelea kusema hii, miili ya watu
Ndio. Miili ya watu
waliopigiliwa msalabani siku ile.
Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile.
Yesu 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 akiwa umoja wao.
Ata nani? Ata nani? Hiyo ni Qur'ani ama ni Biblia?
Wanaandika Al-Qur'anul Karim.
Inasema nani alisulubiwa?
Mzee hajawahi ona Yesu.
Yes, nakwambia hawajaona hii. Sasa ngoja sijamalizana na Qur'ani.